Yes bwana, siku ya leo bwana, msanii Baba Levo ameendelea kuposti post ambayo aliposti siku ya jana kushare mjengo wake. By the way, siku ya jana alishare msingi wakati nyumba inaanza process, na alikuwa na mwanaye wa kike huyu mdogo ambaye anaitwa Ruby. By the way, kulikuwa kuna mafundi wengi wakionekana kwamba wanafanya kazi usiku na mchana, lakini sasa siku ya leo ameshare video ikiwa iko juu ya linta, yani kwamba nyumba tayari imeshakuwa tayari. Sasa pia amekutana na upinzani mkali sana Baba Levo kutoka kwa mshikaji wake, partner wake kwenye matangazo, kwenye biashara ambaye ni Mwijaku. So stories zimekuwa nyingi. For me naweza kusema kwamba inawezekana Baba Levo ameanza hii process muda mrefu kidogo. Sasa hivi inawezekana ikawa ipo ukingoni ama ameshaimaliza kabisa. So niko na wenzangu hapa nao watafanya recap zao. Wanaonaje Baba Levo kushare hii experience yake ya kujenga? Wanaona kwamba tayari Baba Levo kashamaliza huu mjengo, anachokifanya ni kuwapa watoto pressure kwamba anajenga, lakini inawezekana ikawa kashamaliza kwa sababu tu ya kuwapa watu pressure, kitumbo joto. So kwangu mimi msimamo wangu ni kwamba Baba Levo atakuwa amemaliza nyumba yake. So sijui wenzangu nao recap yao iko vipi katika mjengo wa Baba Levo.
Oh yeah, mi kwa upande wangu naona kama ni nyumba ambayo bado ipo kwenye process ya kujengwa, kwa sababu kama uliona ile video ambayo ilipostiwa jana ilimuonesha Baba Levo yuko na mwanae Ruby. Ukiangalia umri wa Ruby wa sasa hivi na pale ambapo tumemuona kwenye video ni the same same. Kwa hiyo hatuwezi kuona kwamba labda ilikuwa ni mwaka uliopita alafu Ruby yuko katika age kama ile ambayo tumeiona pale kwenye ile video. Kwa hiyo mimi nafikiri nyumba bado ipo kwenye process ya kutengenezwa, lakini yeye alishawahi kutu highlight na kutuambia kwamba mwaka huu auishi atazindua nyumba yake. Ilikuwa ni mara baada ya Mwijaku kuzindua ile nyumba yake ambayo anasema ni ya bilioni 1.4. So tufikiri, mimi nafikiri naona kama itakuwa ni nyumba ambayo bado haijaisha, na ninavyomjua Baba Levo kama ingekuwa imeisha basi tayari angekuwa ametupostia. Haiko ni unaonaje kwa vile ambavyo Baba Levo tunajua hawezi kukaa na jambo moyoni, na issue nzima, issue kubwa kama nyumba ni issue ambayo pengine angekuwa ameshaiweka mjini.
Ukimzungumzia Baba Levo unamzungumzia gambler, mcheza kamari, kwa anaweza kabahatisha muda wowote. Kwa hiyo kwa nyumba kama ile inawezekana, na madili aliyopiga mengi sana, GSM, mziki pia Wasafi pale, uchawa uchawa ule kidogo anaweza kaongeza chachu chachu ya kuweza kupata chochote kitu kuweza kukamilisha ujenzi. Kwa hiyo kwa mimi naona kama 90% naweza nikampa kwenye ujenzi akakamilisha hilo swala. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu, ni jambo zuri, jambo jema, kijana kama yule mpambanaji.
But tunafahamu kwamba Mwijaku alisema kwamba nyumba yake ni na thamani ya bilioni 1 na kama milioni 400 hivi, lakini tunafahamu pia hata Baba Levo amekuwa mara nyingi akifanya vitu vyake, anataka ampite Mwijaku, ampinge Mwijaku na vitu kama hivyo. Kasamalu, unafikiri nyumba ambayo atakuja nayo ama atakuja kuintroduce Baba Levo inaweza ikawa ni levels kama ambavyo amejenga Mwijaku, ama inaweza ikazidi pengine, kutokana tunaona shughuli zao wote wanafanya za uchawa, lakini pia matangazo wanayofanya, ukiangalia Dilla Silent Ocean wako pamoja na vitu kama hizo. Nafikiri Baba Levo nyumba yake inaweza ikawa the same kama Mwijaku ama inaweza ikawa zaidi.
Unajua mara nyingi kwenye maisha hupaswi kuiga, eh? Inabidi ufanye bora zaidi. Unapoiga ina maana unashusha uwezo wako pia. So mimi naamini Baba Levo atakuwa ni wonder than ya Mwijaku kwa sababu ya kupania, kutaka sifa na kuprove watu wrong kwamba uchawa pia unalipa, so kama jinsi ambavyo watu wanakuwa wanaochukulia. So kwa Mwijaku nilienda, thamani ya vitu vyake vya ndani, decoration ni very expensive. Yani na amepangilia vitu ambavyo ni very expensive. Nitakupa mfano mmoja. Mapazia yalifungwa na GSM Curtains. Ndio alifunga mapazia, alienda pale kufunga mapazia kampuni ya GSM. So kama mapazia tu hajanunua Kariakoo, shekhe, yamefungwa na kampuni kabisa pale GSM. So unategemea ni nini? Unategemea ni kitu kikubwa sana. So maybe kwa mpaka sasa hivi Tanzania sijaona nyumba kali ambayo kumzidi yule bilionea Mlokos wa Manyara, kwa sababu Mlokos yeye hata mapazia yake anabonyeza na remote pap, anakuwa anajifungua wenyewe madirisha nini. So kila kitu ni automatical. So tutegemee pia kuona maybe kwa Baba Levo anaweza akafika levels hizo, ama itakuwa ni kienyeji kama tunavyoishi Bongo siku zote, lakini Baba Levo nampa karata kubwa kwamba atampita Mwijaku.